Lakini nililia, amemweka katikati ya miguu mtoto kama yule, akawa anambamiza ukutani. Hebu nieleze, mamako ataacha kunitukana? Anampiga upande wa pili, babako atanilipa mshahara wangu. Akaona haitoshi, akamweka chini yule mtoto, akapanda kwenye sofa. Alipopanda kwenye sofa akaruka juu, akawa anaruka kwenye lile tumbo la yule mtoto. Unyama huu, wewe ukitizama ile video unasema ningekuwepo ningemuua huyu dada. Na mwingine akitumiwa klipu kama ile analaumu, usingenirushia, kwa sababu nafsi inauma. Kuna mtoto wangu nimekuja hapa simuoni, ile klipu nilimrushia hakuangalia hata kidogo, alishindwa, inasisimua. Wewe ukijiuliza huyu ana roho gani mpaka anafanya unyanyasifu kama huu kwa watoto? Unajua tatizo ni nini? Ni ile miaka 4 mpaka 13 unakuta na yeye mwenyewe alilelewa malezi ya kinyama, malezi ya kimabavu, alinyanyaswa. Na baada ya kunyanyaswa, basi naye alivyokuwa kakuwa na roho ile ile. Mara nyingine tuna watu ni maimamu, ni imamu lakini ana roho mbaya, ni imamu lakini ni mkatili. Unakuta pamoja na elimu ameshindwa kukaa sawa, ndani ya malezi miaka 4 mpaka 13 alilelewa kimabavu, ameathirika kisaikolojia. We imamu, anakuja mtu tu pale, shekhe, njaa inaniuma, naomba waumini wanchangie. Sio kwamba utoe zako, unamfukuza. Lakini ukitizama umetakharaji Saudia, ni athari iliyopatikana kuanzia miaka 4 mpaka 13. Kwa hiyo hichi kipindi sio mtoto wangu akalelewe kwa bibi tu, sio mtoto wangu aende kwa shangazi tu. Angalia unayemkabidhi, anayemlelea mtoto wako, anamlea malezi gani? Haya mambo nilosema ni 10 yazingatiwe. La mwisho, sehemu ambayo itakiwa sasa mtoto umchape akiishi maisha ya aina 4, unaweza ukapeleka bakora. Wanasema jambo la mwanzo, mtoto akiwa anakasirika kivitendo. Kuna mtoto mwingine kafura mpaka unaogopa hasira zake, mpaka anajipiga ukutani, japo saa nyingine ni ishu ya kiafya, akiwa na maradhi ya mashetani au kifafa anaweza akawa na tabia hiyo. Lakini unamkuta mtoto akikasirika mpaka anapasua TV, na kina mama ndo wanamsifu huyu mtoto, yani hasira zake mpaka apige sahani chini. Wanasema huyu mtoto hapa sasa, baba peleka bakora, mwambie laisa shadidu bisara. Ukiwa na hasira hivi na baba ana hasira zaidi yako, mpige. Na Mungu ana hasira. Wanasema ukimwacha katika hali hii, baadaye baada ya kuvuka miaka 13, maisha haya ndo analeta katika jamii. Hapoi mbele ya hasira, anakasirika kivitendo. Ndio yule akipita kwa dada, utaniambia nini, utaniambia nini, tayari washaanza kupigana. Maisha hayo na fujo hiyo anatuletea mpaka msikitini. Jambo dogo tu mtu anakunja ngumi msikitini. Huyo alikuwa akikasirika kivitendo, na wanasema ni baya, ni ulemavu. Mlisikia kwenye taarifa za habari Mbeya, mtu mmoja kampiga shaba mke wake. Wewe ukiuliza hizi ni hasira gani zilizopitiliza mpaka kampiga bastora? Ishu yake ni malezi ya miaka 4 mpaka 13. Hakupata wa kumkanya hapa katikati. Kwa hiyo mtoto wako mfinye, ukimwona anakasirika kivitendo, mwisho ataiacha hii tabia. Na jengine la kumkanya, wanasema akiwa na tabia ya uongo, mwambie mtoto wako, nyumba hii uongo ni haramu sana, kuwa mkweli. Mpaka saa nyingine wewe mzazi unamfundisha mtoto uongo, mtoto kaiba, kampiga mwenzie, unampromise, niambie umeiba hujaiba, ukiniambia ukweli sikuchapi, ukinidanganya nitakuchapa. Unakuta mtoto ana sacrifice, anakuambia ukweli afu unamchapa mara mbili. Huyu mtoto hataona kwamba ukweli unaokoa, ataona uongo ndo unaokoa. Mwisho mtoto anakuwa muongo muongo muongo. Wanasema ukimuona baba na mama wanapiga ngoma, Usilaumu watoto kucheza. Wewe tayari ushamtengeneza mazingira ya uongo. Angalia mfano, kuna mtoto mmoja alikuwa anaenda madrasa afu ananyoa panki. Walimu wa madrasa wakasema, usije na uhuni madrasa, nyoa vizuri. Nywele zikikuwa tena ananyoa vile vile. Siku moja mwalimu akamwambia, baba yako akija siku akiwa haendi kazini, mwambie anipigie simu nije kuongea naye. Siku baba akampigia mwalimu, mwalimu, vipi, nasikia ulikuwa unanitafuta. Ambia ndio. Basi nakuja. Akaenda mpaka nyumbani aongelee kijana wake unyoaji wa panki. Lakini mwalimu alivyoenda kwa baba kukaribishwa ndani, kamkuta baba ana bonge la panki kweli kweli. Akamwambia mwalimu, vipi, nasikia ulikuwa unanitafuta. Ambia ndio, nilikuwa nataka kuja kukusalimia tu. Ufikiri atasema nini hapa? Kumbe mimi napata tabu, lakini amesoma sunna ya baba yake. La mwisho kabisa, mtoto wako mfinye akiwa na lugha ya kuumiza kwa wengine. Asimuite mtu dada wa kazi, mwambie dada yako mfanyakazi, asiite lugha kama hizi. Baadaye yule mfanyakazi ataacha kazi, baadaye atakuja kukutembelea tu, ana heshima zake. Mtoto wako akimuona atamwona yule pale dada wa kazi. Na miongoni mwa lugha za kuumiza ni pale mtoto wako kaliletee ile pale remote, akileta remote, wewe nimekuambia niletee sasa, ile kumfokea mtoto. Hapa anasoma ili mtu akuelewe, ukimwambia kitu mfokee, mpazie sauti. Lugha za kuumiza. Ndio maana unakuta watoto wengine akiletewa kitu anapiga na sani, staki hiyo, anajua lugha ile ya kuumiza. Ni mengi sana katika malezi ya watoto, na watoto wanatushinda hasa katika masala ya kielimu. Tunatakiwa tuwe na tarbia sana. Tukikosa ile tarbia, ndio unakuta mashekhe wetu wakubwa wanatukanwa, wanakosewa adabu. Ni ishu ya malezi tu. Walimu wa madrasa, sehemu ya malezi tuichukulie serious kuliko chochote kile. Zamani za kale, waja wema, ilikuwa mtu hapewi kila mtu tu elimu hivi, mpaka kwanza apate tarbia, apate malezi. Mtu akiwa ana adabu, kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, mzazi hajampa kitu cha thamani, hajamzawadia mtoto wake kitu kizuri kama kumfundisha adabu njema. Ndio maana status au jawaz, pasipoti ya mtume wetu Muhammad ni tabia njema tu, wallahi ni akhlaq. Ili Allah amemtakasa ulimwengu mzima, akaambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Nafunga kwa kusema hivi, Mtume alisema inna habbakum ilayya wa aqrabukum minni manzilatan yawma alqiyamati ahasinukum akhlaqa. Anayetaka kuwa VIP, atakayekuwa mheshimiwa, atakayekuwa amekaa karibu na mimi siku ya Kiyama, miongoni mwa Waislamu mnaokwenda Maka, mnaohutubia, mnaofanya kadha, Mtume anasema ni mwenye tabia nzuri. Na tabia nzuri sio kuswali peke yake, bashasha kwa wenzio, kutoa chako bila kuombwa, na mambo mengi yaloandamana na tabia nzuri. Kwa hiyo walezi sisi kina baba ndo malezi, tujitahidi tuwalee watoto wetu, ili tuwalee tusiachane ovyo ovyo. Wanasema mkoa wa Dar es Salaam peke yake, acha Mbeya wala wapi, tathmini iliyofanyika kila siku zinatoka talaka 300. Hebu angalia sasa, watoto wengi wamezaliwa na single mothers. Katika ishu ya malezi, katika yale mambo 10 wanasema hivi, pia mtoto wako usimsaidie kila kitu. Mambo mengine mwache ajisaidie mwenyewe, kwa sababu baadaye ukimsaidia kila kitu anakuwa lele mama, hata akiwa mtu mzima baadaye ashalegea baadhi ya vitu. Sio mtoto baskeli imedondoka, ngoja nimuokotee, wasema mwache saa nyingine afanye mwenyewe. Baadaye athari anaoipata, unakuta baba wa miaka 40 ndoa imesumbua kidogo, hawezi kusovu mwenyewe mpaka aseme twende kwa mama, twende kwa baba. Ni athari hii. Sasa hawa wanawake tukiwaachia watoto baada ya sisi kuachana, baadaye hili linakuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo ishike ndoa yako kwa ajili ya watoto. Tutakuwa tayari inshallah. Tunatoa shukurani kubwa sana. Tumekuja na Shekhe Shafii Basalim, ni mtu mwenye harakati zake. Tukamwambia leo bwana, hapana, twende Temeke tukamuone shekhe letu Shekhe Alhadi Musa Salum, Tupate baraka zake. Lakini pia tunamshukuru Sheikh Abdullahi ibn Uthman ambaye babake ndo mimi kwa kutukaribisha. Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri na akuepushieni kila la shari. Wa jazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.